Mtazamaji wa Mwalu Online TV, hii ni ripoti kutoka wilayani Kasulu. Walimu wilayani Kasulu mkoani Kigoma wametakiwa kuwafundisha wanafunzi kuwaheshimu na si kuwaogopa. Hayo yamezungumzwa na mgeni rasmi katika mahafali ya 10 katika shule ya wasichana ya Mavuno inayopatikana halmashauri ya mji Kasulu, Rev.Reginald Moshi Peter, wakati akitoa hotuba yake katika kujibu risala iliyotolewa kwake.
Nimuombe mkurugenzi, niombe stafu yote ya Mavuno Girls, mwafundishe watu hawa kuwaheshimu na sio kuwaogopa, na kushirikiana kunasababisha nini? Kushirikiana kunasababisha maendeleo, na watu hawawezi wakashirikiana kama wanaogopana. Watoto mkiwatengeneza wawaheshimu, ila wasiwaogope, mtashirikiana nao pamoja. Na wakati mwingine hata watakapopata shida itakuwa rahisi kwenu nyinyi kuzijua shida zao, kwa sababu hamtawatisha, lakini mtawafanya wawaheshimu. Mmesema kufaulu, na hiki ndiyo kitu cha msingi sana, kwamba wazazi wanatoa ada ili wayapate matokeo ambayo wanayataka. Hakuna mzazi anayeleta mtoto ili afeli. Kwa hiyo mmesema kufaulu, na hapa tunasema swala la kufaulu kwa Mavuno Girls sio story. Kwa hivyo hongereni sana. Nyinyi mnasema tangu shule hii imeanzishwa hakuna mwanafunzi ambaye amekwisha kufeli katika mitihani ya kitaifa. Hilo ni kitu cha msingi sana cha kujivunia. Hongereni sana Mavuno Girls.
Neno kwa wazazi. Waheshimiwa wazazi na walezi mlioko hapa, kwanza uongozi wa shule ya Mavuno pamoja tunashukuru sana kwa ushirikiano mnaotupatia katika mustakabali wa malezi ya watoto wetu, kiasi kwamba mahitaji muhimu ya kuwezesha ujifunzaji na ufundishaji yanapatikana bila changamoto yoyote. Tunashukuru sana. Nasi upande wetu walimu na walezi wa shule tuliopo hapa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaiva kitaaluma kweli kweli, na watakaporudi kwenu warudi na division 1 na 2. Tunayo mikakati madhubuti sana ya kuhakikisha kuwa malengo yetu ya shule kufuta division 3 na kubaki na 1 na 2 hiyo pekee yanatimia. Zaidi sana, msiache kutuombea. Wanafunzi wetu ni mashahidi katika hili, kwani mchaka mchaka uliopo wanaujua, na ndio maana wamesikia kuwa kufikia mwezi wa 6 tulishamaliza kufundisha masomo yote kulingana na muhtasari wa nchi ya Tanzania.
Mjifunze kwenda kwa utaratibu, kwa sababu Mungu mwenyewe aliyetuumba ni Mungu wa utaratibu. Mwambie jirani yako kuhusu utaratibu. Hajakusikia, ongeza sauti kidogo, mwambie kuhusu utaratibu. Tunataka tuzungumze mambo haya ili tuweze kuwa na jamii ambayo imepangika vizuri. Mambo mengi yakisha kosa utaratibu ni fujo. Huko kwenye familia zetu tukishaanza kukosa utaratibu ni fujo. Maana yake kila mmoja atakaka kufanya la mwingine na mwingine la mwingine, mnagongana pale katikati, ni fujo. Lakini kama mambo yamepangika vizuri, mke anajua mimi napita hapa, mume anajua mimi napita hapa, saiti zinakwenda sawasawa, hakuna collision pale njiani, kwa sababu kila mmoja yuko kwenye saiti yake, na huo ndio utaratibu.
Ina nini? Ina majibu. Usiogope kufanya kazi, kila kazi ina majibu. Utachelewa chelewa tu, lakini majibu huwa yapo. Haya ni majibu ya hao watu ambao kazi zao wamezifanya ndani ya shule na zimeonekana. Kwa hiyo kila mtu ajitahidi kupambana ili apate majibu ya kazi yake. Mungu awabariki sana. Asante.